Lakini first of all, nini ya kwanza ni lazima kwanza, first of all, damu ni lazima ihitajike na si ya mbuzi.
Mm.
Yeah.
Ya kuku.
Uh-uh.
Mm.
Na si ya samaki.
Damu ya nini? Usiniambie damu yangu.
Damu lazima isama, yako hapana, yako sasa ni lazima wapee damu. Sasa damu utajitolea ya either mtu unapenda.
Na familia yako wajui kama uko Illuminati?
Hawajui na venye kila mtu
Waonangi uko na business, uko na
nakwambia hivyo juu nakupenda. Unaambia unajua ukitaka chukuliwe utachukua kitu tu moja. Unajua nilienda by the way nikadanganya shodhi hivi.
Thank you, DJ.
By the way, hizi story by the way kuwa ambia mtu. Si unaona mimi niko na maneno.
Siwezi ambia mtu, mbona niambie mtu?
Sasa nilienda hivi nikadanganya shodhi wetu. Ako na hizi hapa shodhi kwa jana nikutoe, nikakata nywele yake chini ya ubabu. Sasa unaona?
Niangalie. Mbona mnanipiga picha bana?
Oh, simu ya
Roho yangu inanikataza.
Na labda Kate pia anapenda huyu hapa.
Inaniambia wewe si mtu mzuri.
bana, hii lata bana. Hii hizi.
Hmm?
Unarudia wapi?
Nini hiyo?
Wamekuchukua picha hadi ba.
Wanachukua.
Wamekuchukua picha. Unaona saa zile ulikuwa unaenda ati kuchota maji, kuna picha wamekuchukua hapo. Panga ati venye wamesema kazi yako wamemaliza.
Sema aje? Wamesema aje?
Hizi story wakati utaambia mtu hata sikwambii venye kutakuwa.
I promise sitaambia mtu. Unaweza nitoa kafara?
Ukiambia mtu kimeumana walai.
Hello guys, it's Mercy Junne and welcome to my channel, my prank show channel. So guys, sijui kama mliwatch ile ya previous, nilikuwa nimeambia DJ James anipeleke kwa mganga. So guys, I want to call him. Ako busy sana hata hajawatch hiyo kitu. Mambo inampeleka sana mbio. So I want to call him back nimwambie sitaki story ya mganga, anipeleke kwa Illuminati. Cause manzejo, kama ameniambia ati ya mganga ni buy panty for one week. Ndio sasa mganga anisafishie nyota. Hiyo nayo naona ikitake long. Mwambie nataka anipeleke kwa Illuminati ndo vitu zikimbie kimbie. So guys, nimempigia simu nimwambie akuje, nataka kupiga naye story. Hope anakuja, acha tungoje kidogo. Na kama kawaida vile tunafanyaga, tunafichanga kamera ndo asijue kama ni prank. Kwa hata last time hakujua kama ni prank. So guys, let me hide. Yeah. Oops. So guys, hey, sijui ako wapi. Acha nimpigie tena simu nione. Itaje? Sijui kama deal itaingiana, but let me try. Prank show.
Ah, yes.
DJ,
Niaje sweetheart?
kwani haufiki?
Ai, nakwambia niko tu nini nilikuwa nakaribia ni lakini siko mahali ndio mimi hapa niko hapa kwa gate yenu.
Niharakishie kidogo, nataka kutoka.
Hata nilikuwa nimekaa hapa hivi juu sikuwa na kia. Unajua sikuwa nimepata imefungwa. Sasa unaona nimekaa kaa hapa lakini nimesikia kuna mtu anateremka hivi ngoja niingie na yeye.
Sawa, ingia na mtu then ukam.
Sawa sawa sawa. I think umepika kachai kama
Wewe unaongana na drama, sawa?
eh.
Sawa.
Huwa.
Ishafunguliwa?
Nimeshafungua mimi.
Sawa. Guys, acha tungoje. Hope deal itaingiana vile iliingiana that day manze. Ambia nataka kunipeleka kwa mganga. Akaniambia nivae panty for one week. Let me wait him.
Ah, niaje sinianzie na hug bana.
Mote.
Nikwambia naweza mambo ikuwe chonjo eh?
Ai.
Lakini najua leo form ni lazima ijipe.
Fomu lazima ivane.
Leo form ni lazima ijipe venye tulibonga ama niaje?
Eh, manzejo.
Ama umenitia nini?
By the way, yakuja.
Eh?
Hmm?
Nikam.
Eh.
Si basi si ugeni hug kwanza. Acha hizo bana. Si nakwambia nilikwambia aje bana. Eh. Ah. Nini unataka nikae ama nikukalie?
Kaa huku.
Kwa hiyo hata nilikuwa nafaa nikukalie shwari.
Guy, sasa mimi nikalia ama unikalie na vile wewe ni mzito haki.
Eh. Na unakuwa imeivana bana. Unakuwa imeivana.
Hmm. Guy, leo umekuja na nini yako?
Yeah, si unaona ile deal ulikataa kunipea nini? By the way hizi leo siachi.
Alafu unanipatia hiyo, si ndio? To exchange. Ai, nafanana. Wow!
Unajua mimi ni mtu wa mavitu. Mimi ni mtu wa mavitu.
Ma bling bling. Na zangu ni common, just common tu.
Sana nakwambia kila kitu nilikwambia nitafanya.
To exchange.
Kitu kabisa. Kila kitu nitafanya.
Wewe unipatie nini, wewe unipatie saa, mimi nikupatie hii. And to exchange hizo ma watch.
Haina goli. Sino hata ukitaka nikuache. Hata nitaacha huku hivi. Unajua mimi sasa huku ni kwangu sasa. Hata siku ndiposa hata nilikuwa nataka unikatie kia gate.
Unataka kia gate?
Na mlango bana.
Akia mlango ina shida. Kama unataka ya gate nitakupea gate.
Na mlango.
Ya gate nitakupea.
Okay, si leo ndio tunamaliza maneno.
Ya mlango si mimi niko huku ndani. Eh.
Sasa leta story.
Sasa unajua mimi yaki hiyo story ya nini? Hiyo story nilikuwa naambiwa nipeleka kwa mganga, niliona like ni ngumu. Unajua sasa mimi ni dem. Sasa nitavaje panty wiki moja like seriously?
Nasikia. Ah, sasa hii ni goli gani sasa? Si hatuendi leo.
Ah, sikiza, sasa unajua yes kwa tuende but sasa unajua bana eh.
Lakini unajua hata ukikataa mambo yangu ni lazima ikuwe nini venye tulibonga shwari. Venye tulibonga.
But sasa unajua siwezi vaa panty wiki moja. Mimi nimeona like ni ngumu.
Lakini unajua hata ukikataa bado tu unikubali, hata ukikataa hiyo maneno yote bora tu nikubali venye nilikwambia, si ndivyo?
Nitanukia watu. Mm. Mm. Sawa, sasa nikuulize, hakuna njia ingine unaweza nini yake?
Ah, njia ziko kama unataka kuwa celeb kama mimi, unataka ujulikane, but hizi ni bei bana.
Nipate zima bling blings. Mm.
Hizi ni bei. Ukitaka kupata vitu kama hizi, pesa, nini? Kuna place ingine naweza kupeleka hata si kwa mganga tu, kwa mganga kumekushinda.
Hapo kwa siku guma ki ya mganga bana. We niliona inanikalia ngumu.
Sasa unasema huko ni nini na kwenye nakupeleka ndiko kugumu zaidi.
We, hebu niambie hiyo yenye unanipeleka ni wapi?
Sasa huko nataka kupeleka sasa, si unasikiaga wanaitagwa aje? Illuminati. Sasa Illuminati, unajua mimi nimejoin mpaka Illuminati bana.
Ndio maana kuna magari mingi sana wewe.
Ah, Nini? Siku hizi ni kujipanga bana. Siku hizi ni kujipanga. Unajua siku hizi by the way mtu anajaribu kuhustle na hustle, hakuna wakati end door hazionekani. Sasa unaona?
Makani una pete, nasikianga mtu akikuwa na mtu anakuwa na pete ama yako ni saa.
Pete, si lazima ukuwe na pete pia hizi zinafanya. Siku hizi
So hizi ziko na miunguungu fulani.
hizi kuna vile tu unajua kuna chain moja imewekwa nini hizo mavitu. Sasa unaona juu ya vuto. Sasa unaona hata venye unaiangalia hivi. Na ndiposa unaona leo, ndiposa umeona leo umeni hug.
Ina shine.
Wakati yes, unaona? Nishakutia box bana. Yes, unajua sana nilikwambia juu unanipenda, lazima siri zote nikushow.
Mbona nimekuhug?
Box unaingizanga hivi. Yeah, unajua hata naweza enda kwa bank. Eh? Nikienda pale hivyo kwa nini? Nikienda kwa bank hivi. Mwenye ako kwa teller saa hii akicheki kitu tu moja tu aicheki tu hivi. Nimulike tu nayo hivi. Anaingia box, anatolea do zenye nataka. Zenye nitamwambia ndizo atanitolea.
Sasa nimekuogopa.
Sasa ndiposa unasikia, kuna faida by the way.
Mbona nimekuhug by the way?
Unajua siku hizi una hustle, unang'ang'ana, pesa hazionekani, maisha ni magumu. Sasa lazima ujue vile utaget do. Sasa kama ni huko unataka kwenda ni vizuri, lakini first of all, nini ya kwanza ni lazima kwanza, first of all, damu ni lazima ihitajike na si ya mbuzi.
Mm.
Yeah.
Ya kuku. Mm.
Na si ya samaki.
Damu ya nini? Usiniambie damu yangu.
Damu lazima yako hapana, yako sasa ni lazima uwapee damu. Sasa damu utajitolea ya either mtu unapenda.
Sasa nataka kupenda wewe. Sasa nataka kukutoa wewe. Si umesema tupendane?
Lakini sasa mimi hautachukua yangu, hapana, yangu hauwezi chukua.
Sasa nitakuwa nimekupenda wewe.
Ni kweli sasa unaona sasa hapo, hapana yangu hapana. Yangu hapana, yangu hata unajua mimi by the way ni wa huko mimi. Yangu hapana.
So damu kama ya nani? Napenda damu kama ya nani?
Unaweza itishwa kama ya auntie yako, mama yako, baba yako, sister yako, brother yako, yani mwenye tu utafanya, yani si unawapenda hao. Hao ndio wanachukua mimi.
Wewe ulipenda damu ya nani? Mm.
Sasa unajua mimi nilichukua, unajua niliona shosho yetu amezeeka sana. Nikucheka wanacheka.
Aki serious wewe.
Unajua mimi nilipiga hesabu bana. Nilipiga hesabu nikaona shosho ndiye amezeeka. Nikapatiana yeye akaso.
Na sasa mimi sina shosho.
Akasonga. Then nikaona tu unajua kuna vile tu kuna ile target, eh? Ni hapo hivyo hiyo kwa shosho hapo nilipewa zilikuwa karibu nilipewa 50 million. Nikaambiwa kama unataka kuongeza mwingine fanya jua wenye utafanya nini. Tena kukaa na yeye hivyo.
Ukapeana.
Eh, sasa inaendaga hivyo pana. Sasa hii pesa sasa hizo kwanza hapo nimetulia tu hapo.
Na familia yako wajui kama uko Illuminati.
Hawajui na venye kila mtu.
Naonangi uko na business, uko na magari, uko na nini.
Si wanasema tu niko hustle. Eh, si wanasema tu niko hustle, lakini tu niko hustle juu bado si umehustle na watu wenu. Niko hustle bado. Hiyo ni hustle bado. Eh? Ni lazima ung'ang'ane, bado nimeng'ang'ana. Ni vile tu unang'ang'ana design nyingine si ya kuchoka sana.
Unachoka.
Na hiyo by the way unaambianga, nakwambia hivyo juu nakupenda. Unaambianga unajua ukitaka chukuliwe, utachukua kitu tu moja. Unajua nilienda by the way nikadanganya shodhi hivi.
Thank you, DJ.
By the way hizi story by the way kuwa ambia mtu. Si unaona mimi niko na maneno.
Siwezi ambia mtu, mbona niambie mtu?
Sasa nilienda hivi nikadanganya shodhi wetu. Eh, ako na hizi hapa shodhi kwa jana nikutoe, nikakata nywele yake chini ya ubabu. Sasa unaona? Kukata hiyo nywele yake hivi nikaenda nikapeleka huko ma area. Unajua hakufikisha jioni. Ikifika jioni.
Na hukushtuka vile alikufa.
Iwe jioni mimi. Eh. Ai. By the way unaweza fungua business uone macustomer wanakaa wengi alafu ustuke. Sasa nijua obvious hiyo ni business obvious imeshaingia tu once. Doors zimeingia. Hao ni macustomer. Singestuka. Sasa nilifurahia sana nikajua sasa deal zangu imeivana.
Next babu pia.
Kukaa na yeye nikambaia suti vizuri, mali safi. Suti, yeah? By then nilibuy ngapi? Nilibuy 20K. Suti ya, yani suti hapa hata watu wa kwetu walifurahia sana. Nikaenda nikamvalisha vizuri. Hizo kwa hizo harakati, yeah? Na yeye kwanza nikaona kucha zake zilikuwa kubwa. Eh? Nikamwambia guka ngoja nikukate, nilikuwa na nikata, ngoja nikukate. Because nilikuwa najua tu obvious anakuwa na kucha nini, hapatagi mtu wa kumkata. Nikakata kucha. Nazo nikasunda.
Ukapeleka maeria.
Unajua hiyo suti ndiyo alizikwa nayo. Unajua kufikisha huyo by the way huyo alimuondea. Hakumaliza 30 minutes. Pap akaanguka. Yaani tukashindwa Lakini tukafikiria.
Au kushuku, umebuy suit ya 20K then mtu amevaa na amekufa.
Mimi hawaku hapana, unajua by the way guka ni mtu alikuwa anasumbuliwa tu na nini? Na mwili tu hivyo hivyo wana. Sasa unaona? Sasa wakati alianguka na alikuwa na sukari, watu walifikiria ni sukari. Kufika hosi hata alikuwa amededi tu tayari hivyo. Unaona? Sasa hata hawakushida akifanya nini? Hawakushida akifanya. Unajua kama alichunguzwa, kama angefika hosi akiwa uhai, ingejulikana huyu mtu si mgonjwa. Sasa unaona? Sasa waanze kunisuspect. Hakufika.
Sasa mimi sina shosho.
Unaona shosho?
Nitatoa nani?
Ah, wewe si sawa, nitakuonyesha.
Ama unipee mtu wako mmoja tutoe.
Mtu wangu hawezi kusaidia. Mtu wangu hawezi kusaidia.
Ni must akuwe mtu wangu.
Ni lazima utoe mtu mwenyewe wenu. Mtu wenu haswa.
Sasa nitatoa nani?
Si tutoe madhe wako. Madhe wako nasikia anakuwa afanya nini?
Shindwe kwa jina la Yesu.
Ah, madhe wako tunaweza mtoa bana.
Wacha hiyo story. Kama ni hivyo achana nayo.
Ah, nini? Eh? Na mzai wenu venye anakuwa mlevi. Mzai wenu ni mlevi. Sitoe huyo by the way.
Sasa tuwe mlevi.
Ah, huyo ni mlevi, toa yeye bana. Nini wewe? Eh, ni kuchanua. Kwanza mzai wako si unapata kama nini? 150. Eh?
Mbona uko roho juu hivyo? Like ushtuki.
Si ni pesa. Siku hizi ni pesa tunaangaliaga. Pesa. Na usiwahi ambiwa sijui ati mtu anasemaga oh, sijui ukiingia huko, sijui ati pesa, sijui nini. Ati sijui ati hizo ati hiyo mambo inakurudia nini?
Hiyo nirudia.
Sasa kama mimi niko na miaka sijui kadhaa. Niko na miaka ngapi? 5. Mbona hakuna kitu nini?
So najua nikikupenda utakuwa boyfriend wangu, si ndio?
Sijaiota vibaya hata nikilala nalala vizuri. Eh.
Tutakuwa kitu kimoja mimi na wewe.
Kwanza nataka by the way, kwanza nataka kwanza ngoja kwanza simama hapo hivyo.
So sikiza.
Unaona hii nini? Leo ni Tuesday ama leo ni Wednesday.
Leo ni Wednesday.
Nataka nini hapo hivyo saa tu ama Friday. Ujitayarishe vizuri ili nikuchukulie gari mali safi ile unataka.
Unibuyie gari?
Yeah, si form ishajipa. Na mimi unajua leo by the way leo ni ile siku. Leo ni lazima ni ile siku. Usisahau.
Ndio lazima kaform kajipe.
Ah, leo ni lazima kajipe ile design nilikushow. Leo lazima kajipe.
Mimi nibuy ma bling bling. So uko unanipeleka lini lakini wewe na feel kuogopa.
Ana gari by the way. Hata nimekuja nikiwa nimejipanga.
So nilikuwa nakwambia hivi. Twende kwa mganga.
Nimekuja nikiwa nimejipanga tuende kwa mganga. Lakini kama unaona kwa mganga nini, hakuwezi.
Twende tu huko wengine.
Huko by the way ili ufanye. Lakini please ukipata do usinisahau. Unajua ukipata do na nyinyi sijuage nini.
Hebu sikiza nilikuwa nakwambia, sikiza kwanza hii nini yangu. Sasa ukishanipenda tutakuwa kitu kimoja, tutakuwa my boyfriend.
Ah, sini.
Sasa ukishakuwa boyfriend wangu unaweza nipatia auntie yako tutoe.
Ah, haiwezi, hiyo haiwezi. Lazima utoe mtu wa kwenu, damu ya kwenu. Unajua bado auntie yetu si damu ya nini.
Sasa mimi itakuwa kitu kimoja obvious.
Labda venye itakuwa likifanya, unajua ukisha ingia, ukiingia, ukitoa watu wa kwenu. Sasa after hapo hivyo, mimi sasa unajua ni mimi nitakuwa nikitoa watu wa kwe. Naenda nikitoa mmoja mmoja. Sasa unaona bado tuko na doo na wewe uko na doo. Venye unajua nikiwa na doo na wewe uko nazo.
So tuende siku gani huko?
Tunaweza enda anytime. Hata si tulikuwa tunaenda kwa mganga leo. Sasa hata leo tunaweza jipanga tu tuende.
Tuende leo ama tuende kesho? Cause saizi nataka kwenda mahali, nataka kufika mahali hapa tao.
Leo tunaweza enda. Najua ulikuwa umejipanga tuende kwa mganga leo. Imekuwaje na nimepata umedress vizuri.
Cause nimesikia nimeogopa, like nimefikiria mganga ita take long.
Yaani unaweza kuwa ukiogopa kila siku.
Hizo stories za panty, mimi sijavaa panty wiki moja, siko ready. So nikaona tu at least twende hii ingine.
Aki huyu na wewe bana. Sasa itakuwa aje?
Twende hii ingine, acha mganga isare.
Lakini hebu nikwambie hizi story wakati utaambia mtu. Hata sikwambii venye kutakuwa.
I promise sitaambia mtu.
Ah, ukiambia mtu kimeumana walai.
Unaweza nitoa kafara? Unaweza nitoa kafara?
Hii, eh? Unaona huyu kafara?
Nikiambia mtu.
Siwezi kutoa lakini sitakwambia venye kutaenda. Ujue obvious, sasa hiyo huwezi nikataa. Pale imefika hauwezi nikataa. Obvious, picha zako niko nazo, niko na kila kitu chako. Sasa wewe si ati siku hizi, by the way, hata by the way, kila kitu nataka kufanya na wewe, hata ni vile tu sitaki kufanya nini, force, lakini utajifanya nini. Hata leo venye nilikuwa nimekuambia ni lazima leo itafanyika.
Sasa ufanye hivi, uende kwanza nitakupigia simu.
Hata niko na pahali nataka kufika, ngoja nifike hapa kwa car wash, nipate umejipanga, tujue venye hata kama hatutaenda leo tunaweza enda hata out. Si ni hivyo? Leo umekaa mali safi. Leo umekaa mali safi. Nini unaniangalia hivyo? Unaniangalia hivyo kwa nini?
Hakuna mambo nasikia kuumwa na kichwa. Ni sawa, wacha nijiprepare.
Oh, we.
Nitakupigia simu.
Jiprepare alafu nifanye nini?
Unaenda car wash?
Naingia hapa hivi nataka naenda hapa car wash.
Uko na magari mob. Unajua mimi kitu inanishangaza sana.
Niko nazo bana, niko nazo, ziko, ziko, ziko. Na bado. Na bado. Unajua kwanza nataka hata by the way, hata nilikuwa nataka plan nini, nilikuwa nataka kuplan mambo ya ndege sasa. Hiyo ndege sasa nataka kutoa nini? Sasa nataka kutoa mtu sasa tuko karibu na yeye. Sitakwambia nani sahi.
Unaweza nitoa mimi.
Hapana, si wewe. Sasa wewe bado. Wewe ni mali safi siwezi kutoa. Sasa wewe na urembo hii yote nakutoa kwa nini? Niende? Nataka niende. Alafu umeniambia kuna kachai. Si ungenipea kachai ama ikuaje? Ama niende alafu nikam.
Hata sikuwa nimepika, ulikuja haraka. Enda nitakuita ukimaliza kupika.
By the way, hakuna day ushai come hivi ukanipea chai.
Enda, ukimaliza kuosha gari ukuje, nitakupigia simu ukuje kunywa chai.
Na si chai peke yake.
Ukuje na maziwa basi.
Kwa friji yako hakuna ni maziwa.
Iliisha.
Ai, ndiposa nakwambia ingia huku by.
Kuja na kabox kamoja.
Ingia huku by the way upate do uache kukaa nini kusema ati vitu. Ziende kwa friji yako upate vitu kila kitu kimejaa. Ama utanihug nikitoka.
Ukirudi nitakuhug.
Lakini by the way unaona ukikataa vitu. Ukikataa aya.
Siwezi kataa.
Utakataa one day utanipata tu kwa bed yako. Wewe shida ni bana. Utanipata tu kwa nini? Kwa bed. Utanipata kwa bed yako fomu ikiwa imejipa wewe. Siwezi kuambia stori zako zote alafu.
Enda basi, nitakupigia.
Unastuka.
Sijastuka, niko tu sawa.
Obviously siwezi kuambia siri zetu alafu ati uhepe ama uende uambie mtu. Nitakuonyesha venye inakuanga. Sasa wewe jipange sasa. Umeshaingia sasa. Tayari umeshaingia. Ai, wewe jipange, fikiria tafakari hiyo nikam. Unichapie, nakuja.
Guys, hata sijui niseme nini, sijui nilikuwa najiingiza kwa kitu gani, but niombe. Mimi nilikuwa tunafanya prank, sisi nilikuwa namaanisha nipeleke Illuminati, nilikuwa nafanya tu prank. So guys please. Anajua kama na record na hata ni kama coach wengine kwa zona ashikanishi. Hiyo nilimprank anipeleke kwa mganga na ikapostiwa jana. So leo nikamwambia nipeleke kwa Illuminati, viona vile kumeenda. Guys, hata nimesikia kushtuka. But we, okay, subscribe, like, comment and share. Tuombeane. Good day.
Je, uko Nairobi? Unatafuta studio ya kufanya music? Kido Records inakupea ofa ya kufanya quality music plus video. 0704 315 459. Ofa inaendelea.